Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin ya Rabb. Farhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alaina qadir. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa mustafana Muhammad as-sadiqul wa'dul amin wa ala alihi wa ashabihi al-mujahidin as-sadiqin alladhina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Amma ba'd, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi wa umma Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, mada yetu ya leo inahusiana na aya ya Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Ghafir, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hakika ya sheitani kwenu nyie ni adui, kwa hivyo mfanyeni kuwa adui, si vingine. Inama yad'u hizbahu, anaita kundi lake, liyakunu min ashabi sa'ir, lengo lake ili likaingie katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala unaitwa sa'ir. Alladhina kafaru, wale waliomkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lahum adhabun shadid, wana adhabu kali. Walladhina amanu wa amilu salihati, ama wale waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakatenda matendo mema, lahum maghfiratun wa ajrun kabir, wana msamaha wa Allah na malipo yao yakiwa ni makubwa kabisa. Sasa Allah ashatuambia sheitani kwenu nyie ni adui, mfanyeni adui. Utamfanyaje adui wakati adui mwenyewe humjui? Ili mtu umfanye adui, mfano nyoka, tunaambiwa huyu ni adui, chukua tahadhari naye. Kama humjui nyoka kwamba ana uhatari gani, waweza kuja ukamkanyaga ukamshika, unaona ni mdudu mdogo tu. Lakini ukishajua hatari yake, shari zake, basi utachukua tahadhari. Sasa je, twamjua shaitan? Man huwa shaitan? Sasa huyu ndiye ambaye tutamzungumzia siku ya leo. Hata Allah Subhanahu wa Ta'ala amwambia baba yetu Adam, alam akul lakum, hivi mimi sijakuambieni inna shaitana lakum aduwwun mubin, sijakutahadharisheni kwamba sheitani kwenu nyie ni adui wa wazi mkubwa? Tayari ashawadanganya. Sasa sheitani tunayemkusudia, tunaanza na baba wa mashaitani, baba wa mashaitani ambaye anaitwa Ibilisi. Lakini je, Ibilisi ndio jina lake? Ahadithi na historia yatueleza ya kwamba Ibilisi hakuwa kabla ya hapo akiitwa Ibilisi. Jina lake alikuwa anaitwa Azazil. Ukiangalia katika tafsiri ya Imamu al-Baghawi ameeleza ya kwamba huyu jina lake alikuwa anaitwa Azazil. Aliitwa Ibilisi kutokana na sifa ya kwamba amekatikiwa na rahma, kwamba ni mwenye nadimin, ni mwenye kujuta na ni mwenye huzuni, ndio akaitwa Ibilisi. Lakini kabla ya hapo alikuwa anaitwa Azazil.
Kipindi alipokuwa yeye yuko pamoja na malaikatu Rahman. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, kumbukeni pindi nilipowaambia malaika, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis. Kumbuka in Suratul Kahf, nilipowaambia malaika wamsujudie Adam, fasajadu, wakamsujudia, illa iblis, isipokuwa Ibilisi. Ingeachwa hivi hivi, basi ingeonyesha kwamba Ibilisi ni katika malaika, na hata baadhi ya wanawachuoni wamepita ya kwamba Ibilisi ni katika malaika. Ukiangalia kwenye Suratul Bakara baada ya kueleza hivyo, lakini kwenye Suratul Kahf Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akabainisha ya kwamba isipokuwa Ibilisi amefanya nini? Kana minal jinni, alikuwa ni miongoni mwa majini. Fafasaka an amri rabbi, akakengeuka na amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyowataka wamsujudie Adam, yeye akatakabbar, akasema aasjudu liman khalaqta tina, hivi nimsujudie huyu uliyemuumba kwa udongo? Ana khairu min, mimi ni bora kuliko huyo Adam. Khalaqtahu min tin, umemuumba kwa udongo. Wa khalaqtani min nari, na umeniumba mimi kutokana na moto. Kwa hiyo ikatuthibitishia kwamba la, kumbe Ibilisi ni katika majini, sio katika malaika wala wanadamu. Lakini je, baba Ibilisi ni nani? Yeye ndiye baba wa majini kama vile tunapomzungumzia Adamu alayhi salatu wassalam, amla? Ikhtalafu ulama fi dhalika, wanawachuoni wamekhtalifiana katika jambo hili, na la kustajabisha amepita hivyo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kadhalika Ibn Uthaymin, Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin, kadhalika Ibn Baz, wao wamepita ya kwamba Ibilisi yeye ndiye baba wa majini. Amepita hivyo, tunawaheshimu na wao wamepita. Miongoni mwa hoja zao ni pale aliposema asjudu liman ana khairu minhu, mimi ni bora kuliko huyo Adam. Umemuumba kwa udongo na umeniumba kwa moto, na majini wameumbwa kwa moto. Kwa hiyo wakajua huyu ndiye baba wa majini. Hivyo ndivyo alivyopita Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah wa Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymin wa Ibn Baz, na baadhi ya wanawachuoni wamepita hivyo. Lakini kiukweli kwa mimi sikubaliani na hayo, na waheshimu, lakini zaidi nimebezi na kauli ya waliosema kinyume na hivyo, na nazo sababu kwa nini niseme Ibilisi sio baba wa majini, bali Ibilisi ni baba wa mashaitani. Ukizungumzia habari ya mashaitani, basi baba yao ni Ibilisi. Sikubaliani na alipopita Uthaymin, sikubaliani na alipopita Ibn Taymiyyah, na ninazo sababu za kwa nini nimeungana na wale ambao wanasema Ibilisi sio baba wa majini. La kwanza ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya hii anasema kana minal jinni, alikuwa ni miongoni mwa majini, kuonyesha ya kwamba kuna, yani kipindi yeye anafanyika hayo kulikuwa na majini na yeye ni miongoni mwao. Aya haikusema ya kwamba yeye ndiye wa mwanzo, bali aya inasema kana minal jinni fafasaka an amri rabbi, alikuwa ni miongoni mwa majini na akapingana na amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa nini bado nione ya kwamba wenye msimamo ya kwamba Ibilisi sio baba wa majini bali ni baba wa mashaitani? Allah Subhanahu wa Ta'ala asema Afatattakhidhunahu wa dhurriyatahu awliya, hivi mwataka kumfanya huyo Ibilisi na kizazi chake kwamba ndio vipenzi vyenu? Na wakati tukizungumzia suala la majini, wako ambao ni waumini wa inna minna salihuna wa minna duna dhalika, wako waumini na wapo ambao si waumini. Kuna taraika kidada, kwa maana wale ambao ni waumini si vibaya kuwa ni miongoni mwa auliyauka, mwa vipenzi vyako. Sasa Allah anaposema fatattakhidhunahu wa dhurriyatahu awliya, mnataka kuwafanya vipenzi, kuonyesha kizazi cha Ibilisi hakiwezi kuwa ni walii, ni rafiki wa muumini, kwa sababu kizazi chake kimepotea, kwa sababu yeye ndiye baba wa mashaitani. Sasa tukisema yeye ndiye Abul Jinni, na katika majini wako wema na wako wabaya, kidogo hapo haiko sawa. Na hivi ndivyo alivyopita Sheikh Wahid Abdussalam Bali katika kitabu chake Wiqayatul Insan min al-Jinni wa Shayatin, ameeleza hayo ya kwamba Ibilisi sio baba wa majini, bali yeye ni miongoni mwa majini, yuko katika jinsia ya majini, lakini yeye sio baba wa majini. Kwa hiyo wanawachuoni wamekhtalifiana, wapo waliosema ni baba wa majini, kama hao ndio wataja wanawachuoni wakubwa, lakini wako waliopita ya kwamba huyu sio baba wa majini, bali yeye ni baba wa mashaitani, yeye ndiye alianzisha uasi. Kwa hiyo watu wote wanaomwasi Allah, huyo ndiye baba yao, lakini haina maana ya kwamba yeye ndiye baba alafu akaja kuwazaa wote majini waliopo. Hilo ni jambo moja ambalo niliona kwanza tuliangalie, tumjue Ibilisi sheitani ambaye tumeambiwa yeye ni adui yetu, na baba wa mashaitani anakuwa ni nani? Ni Ibilisu lain, ambaye baada ya kutakabbar kakataa kumsujudia Adam, akafukuzwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akalaaniwa. Angalia Adamu alayhi salatu wassalam alivyomkosea Mola wake, akajua ya kwamba ashamkosea Allah, alinyosha mikono, rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Rab, tumezidhulumu nafsi zetu, kama hutatusamehe na kutuhurumia tutakuwa ni miongoni mwa wenye hasara. Allah akawasamehe. Ibilisi amemkosea Allah, badala ya kuomba msamaha yeye alitakabari, anamuomba ombi lake ya kwamba ya Allah, huyu Adamu imekuwa ni sababu ya mimi kufukuzwa na Allah na kulaaniwa. Sasa naomba unisubirishe mpaka siku ya mwisho niweze kukusanya kundi kubwa la kwenda nalo motoni. Allah akamkubalia. Badala ya kuomba asamehewe, yeye anaomba apewe muda na nafasi ya kuweza kupambana na Adam alayhi salatu wassalam. Hilo akapewa. Kwa hivyo Ibilisu lain akaandaa serikali yake kamili. Tunapoambiwa yeye ni adui, ana majeshi yake ya anga yanayojulikana atayar, ana majeshi yake ya majini ya kwenye maji yanajulikana kama alghawas, ana majeshi yake ameyaweka katika kila choo alhamam, ana majeshi ameyaweka kila nyumba amirul bait, kila sehemu Ibilisi ameweka askari wake. Lengo ni kupambana na mwanadamu, na ameweka maadui wa kila binadamu, anamwekea adui kwamba wewe utahakikisha unadili na huyu jamaa mpaka unampoteza. Serikali yake imetimia. Kwa bahati mbaya hatuijui, tunaiona tu ya kawaida, shetani shetani, lakini hatumjui yeye ni nani, anaishi vipi, Majeshi yake yakoje? Kizazi chake kikoje? Anazaliana vipi? Hatujui, lakini insha Allah najua muda hautatosha kuweza kuelezea hili. Nitaongea hayo nitakayojaliwa, siku atakayoniwafikisha Allah, nitakuja kuendelea juu ya kueleza historia ya viumbe hawa ili tuwajue, kwa sababu kilichowekwa kwetu sisi tumewekwa pazia tusiwaone, lakini wao wanatuona. Lakini kwa uwezo wa Allah ametupa uwezo wa kupigana na anayetuona ambaye hatumuoni na tukamshinda. Silaha tumepewa, lakini kwa bahati mbaya silaha hatuzijui kwamba tumepewa silaha, namna gani tupigane naye hatujui. Matokeo yake wanatuumiza. Sasa Iblisu lain ameandaa jeshi lake baada ya kuleta ombi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kusubirishwa mpaka siku ya Kiyama. Alileta ombi tena, anamuomba Allah kwa kutaja majina yake na utukufu wake. Anasema fabiizzatika wa jalalika la ughwiyannahum. Anamwapia Allah ya kwamba atahakikisha anawapoteza wanadamu, hutawapata wengi ambao watakao kushukuru. Na kweli hilo analifanya kuhakikisha kwamba anapambana na sisi. Anasema nitakaa mbele ya hao binadamu, takaa nyuma yao, kuliani mwao, kushotoni mwao, hutapata wanao kushukuru. Lakini Allah akawaambia wale waja wangu almukhlasun, wao hutawaweza. Na ndio maana aliomba nafasi aweze kumjaribu Nabiullahi Ayubu alayhi salatu wassalam, akampelekea maradhi, bado Ayubu akawa ni mwenye kusubiri. Mali zake akaziangamiza, bado Ayubu akawa ni mwenye kusubiri. Akaua wanaye, bado akawa ni mwenye kusubiri. Wanawake wakamkimbia, bado akawa ni mwenye kusubiri, mpaka akanyosha mikono kwa Allah akaambia nishamshindwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamrejeshea mali zake, akampa kizazi tena na wake akawa nao, alhamdulillah. Lakini ni mtihani ambao alitikiswa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rabbi anni masani yadhurru wa anta arhamur rahimin, anamuomba Mwenyezi Mungu ya kwamba imenipata madhara, lakini wewe ndiye arhamur rahimin, mwenye kurehemu, mwenye kuwahurumia waja wako. Aya nyingine anasema inna shaitani masania inni ma anni masania shaitanu binusubin wa adhab, amenikumba shaitani hali ya kunipa maradhi na adhabu, lakini alikuwa ni mwenye kusubiri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tunapopata mtihani kidogo twaenda wapi? Tunaenda kupiga ramli, tunaenda kwenye makaburi ya masharifu kwenda kuwaomba, tunapeleka kuku twende kwamba ndio unachinjiwa, kwamba eti ndio matatizo yanaondoka. Wengine wanaenda mpaka Ngende huko, mpaka kwenye misitu wanaenda kuomba majabali, wanaenda kuomba misituni mizimu ya babu zao na bibi zao. Tayari mtu ashafeli mtihani, tumejaribiwa, lakini mtu anafeli, anamkimbilia sheitani. Sasa Ibilisu lain ameandaa jeshi lake, lakini pia akalipanga katika sekta za aina mbalimbali. Liko jeshi ambalo ameliweka lengo linakuja kuwabaka watu usiku. Unalala, unaota huko na mwanamke, unastarehe naye, unashangaa ushajichafua uko peke yako. Hili ni miongoni mwa jeshi lake ambalo analiweza, linafanya kazi ya kuwabaka watu usiku. Sasa tumefundishwa namna gani ya kuweza kujikinga, tumefundishwa namna gani ya kuwajua, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyojalia ni kwamba amejalia kwamba hawaonekani, Isipokuwa wako watu amewapa macho ya pili ya kuweza kuwaona. Aidha utawaona ukiwa umelala au unaweza ukawaona ukiwa macho. Wapo wachache ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa uwezo huo. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni miongoni mwa waliokuwa na uwezo huo. Siku moja alikuwa na sahaba Abdullah ibn Mas'ud, akachora mstari akamwambia usije ukatoka hapa kwenye huu mstari. Afu akasonga mbele akaenda kuwapa da'wa majini. Alikuwa anasikia tu sauti sauti huko. Mtume sasa anamwambia lau ungetoka hapo ungemalizwa. Kwa hiyo Mtume sasa alipewa uwezo wa kuweza kuwasiliana nao, lakini uwezo wa kuweza kuwaona ni miongoni mwa hekima aliyokuwa amejaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sio watu wote ambao wenye uwezo huo. Kuna mwingine aliyejaliwa uwezo hata kama ni sheitani ametumwa kwake analiona, aidha limekuja katika sura ya aina gani. Na majini, ili tuwajue, ambao huyu bwana Ibilisi, lakini sie tu tuzungumzie kwanza majini kwa ujumla, ni tofauti na binadamu. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anamsifu mwanadamu, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tumemuumba mwanadamu katika umbile bora. Yaani leo hii ukimkuta mwanadamu hapa Tanzania, ukienda Uchina, ukienda wapi, tofauti itakuwa ni rangi, lakini ile figa ya binadamu inafanana, kichwa, mikono, masikio. Ukiona mtu hana hivyo viungo, basi atakuwa ni kilema, lakini ni tofauti na majini. Majini Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaumba katika sura tofauti. Wako walioumbwa sura zao wako katika sura ya binadamu, wako ambao wako katika maumbile ya nyoka, wako ambao wako kwenye maumbile ya simba, wengine chui, wengine mbwa, wengine paka, wengine yani kama unavyoona wadudu na wanyama ambao unaona wametapakaa duniani, basi majini wameumbwa katika kategori hizo. Ndio maana kwa wale ambao washawahi kuwashuhudia watu wagonjwa wenye kupandisha mashaitani, utashangaa mwingine akija ananguruma kama simba. Tambua huyo jini yupo kwenye asili ya simba. Mwingine akija anabweka kama ya mbwa. Mwingine unashangaa mtu amepandisha anatambaa hapo kama nyoka, kuonyesha ya kwamba jini aliyemwingia ni jini aina ya nyoka. Kwa hivyo hivi ndivyo walivyo majini. Kwa hiyo hawana sura maalum kama sisi tulivyo. Sura zao zipo kama unavyoona wanyama, wadudu, basi na sisi tuko na wao wako hivyo. Lakini wamepewa uwezo wa kujibadilisha kwenye sura mbalimbali. Yani ana uwezo akajifananisha na simba, anaweza akajifananisha na paka, akajifananisha na mtu, akajifananisha. Wamepewa uwezo huo. Kadhalika tukiwazungumzia pia malaikatur rahman, malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, wako ambao na wao wanambawa kama ndege. Hata majini pia wako ambao wanambawa, Na hii ndio unakuta kuna mtu akilala anaota anakimbizwa na maadui, alafu yeye anapaa anapita juu. Afu akitoka hapo bana, jana nilikuwa nakimbizwa. Alafu ukiota ndoto hiyo usihadithie kila mtu, hizo mbawa zitakatwa, utaweza tena kupaa. Tukifika kwenye somo hilo la kuwaelezea alqarinu min aljinni, tutaingia kwa undani kwamba kwa nini mtu aote hivyo, lakini tutosheke tu kwamba ukiota ndoto hiyo usipende kuhadithia hadithia. Pia malaika wamepewa uwezo wa kujibadilisha katika sura ya binadamu.
Jibril alayhi salatu wassalam alipokuwa anakuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, ipo mara alikuja katika umbile lake la kimalaika akiwa na mbawa 600 zimetanda kila upande. Mtume sallallahu alayhi alitetemeka, anawaambia Bi Khadija, zamiluni zamiluni, dathiruni dathiruni, nifunike nifunike. Anaogopa namna alivyomuona katika umbile lake la kimalaika. Lakini mara nyingine alikuwa akija katika umbile la kibinadamu. Na je, alikuwa anakuja kwa sura ya nani? Alikuwa anapenda kujifananisha na sura ya sahaba mmoja anaitwa Dihya bin Khalifatul Kalbi. Alikuwa akishuka anajifananisha na sura hiyo ya Dihya bin Khalifatul Kalbi. Watu wanasema tumemwona Dihya pale alikuwa anafanya kadha. Mtume anaambia huyo alikuwa ni Jibril alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo pia malaika wamepewa uwezo huo, lakini pia majini na malaika wamepewa uwezo wa kuwasiliana, lugha zao wanaelewana. Inaeleweka eh? Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa na hukumu kwamba kutatokea jambo kadhaa katika dunia, malaika majini walikuwa na utaratibu wa kupanda mbinguni kwenda kuiba habari. Alipozaliwa Mtume sallallahu, alipokuwa amezaliwa Nabii Isa, zikazuiwa baadhi ya mbingu kama tatu, zikabakizwa nyingine kati ya tatu au nne. Kwa hiyo zikabakishwa chache, kwa hiyo wakawa hawawezi kupanda. Baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kukabidhiwa utume, mbingu yote ikazuiwa, hawana nafasi ya kupanda tena mbinguni. Na ndio maana majini wakasema, wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Hatujui kuna shari inayotaka kuja duniani au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna kheri anayotaka kuileta. Wakatumwa ma FBI, majasusi, watembee watafute kuna jambo gani limetokea katika dunia, mbona tumekatazwa kupanda? Kukawa kuna vimondo vile vinavyopata kama nyota zinapita vikawa fawajadnahu rujuma lishayatini, zikawa zinapita vimondo vile vipo kwa ajili ya kuwatandika mashaitani, kuwakataza wasipande kuiba habari za mbinguni, kwa sababu walivyokuwa viumbe hawa walikuwa wanaiba habari moja ya ukweli kwamba kutatokea jambo fulani, mfano kama vile ndoto aliyoota Firauni kwamba atazaliwa mtoto wa kiume katika wana wa Israeli atakayekuja kuondosha ufalme wako. Alichofanya ni kuua kila mtoto anayezaliwa. Ina maana ni habari ya kweli iliyopatikana. Sasa wakishaongea moja la kweli, wanaongeza 100 ya uongo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomkabidhi Mtume sallama utume, walizuiwa, na ndio vimondo unaona kwamba vinapita. Na majasusi hawa wakapita wakamkuta Mtume sallallahu alayhi wasallama. Muda huo kawalingania watu wake, wamemkataa, kwa sababu mwaka wa 4 Uislamu umefika Afrika kabla ya kufika Madina. Madina Uislamu umefika mwaka wa 8 minanubuwa. Sasa Mtume sallallahu akaona washanikataa kwangu, akaona ngoja nitoke nje ya Maka, akaenda Taif. Kule ndio alishambuliwa akiwa na Zaidi bin Thabiti. Zaidi akawa anakaa mbele yake, jiwe likirushwa yeye ndiye anayejipeleka limpate. Lakini pamoja na hivyo Mtume alipigwa mpaka damu inachirizika, Zaidi bin Thabit akiwa ndiye bodyguard wake. Muda huo akaenda akakaa kwenye chini ya mtende akawa anasoma Qur'an. Majini wale waliotumwa kufuatilizia habari wakasema, ansitu ansitu, tulieni tulieni. Wakawa wanasikiliza.
Wakasema inna sami'na qur'anan ajaba, sisi tumesikia Qur'ani ya ajabu, yahdi ila rushdi, inaongoza katika uongofu. Fa amanna bi, na sisi tumeiamini, wala nushrika birabbina ahada, na hatuwezi kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Majini wakawa wameikubali dawa ya Mtume sallam, wakati binadamu wanamkataa Mtume na wanamfukuza. Sasa hawa ndio viumbe ambao tunaowazungumzia. Sasa tukirudi katika kuwaelezea viumbe hawa kwamba wako katika matabaka ya aina mbalimbali na dini zao, wana dini na imani kama unavyoona sisi binadamu. Wako Waislamu, wako ambao ni Wakristo, wako ambao ni Wakatoliki, Walutherani, Walokole, Wapagani, yani kategori zote unazoziona na wao zipo. Si hivyo tu, kama unavyoona sisi kwamba huyu Mzaramo, huyu Mchaga, huyu Mdengereko, huyu nani, pia katika wao wako ambao wanajua lugha kwamba huyu yuko kwenye ukoo fulani, anaongea lugha ile, kama ni Kindengereko yeye anakipiga Kindengereko chenyewe. Inaeleweka eh? Tutakapofika kwenye somo la kuwajua qarinu minal jini, tutaingia kwa undani kwamba kwa nini wanakuwepo kwenye makabila hayo. Lakini kila mtu katika ukoo wake, basi kuna majini ambao wapo kwenye ukoo na wao wanaongea lugha, taratibu zote na ibada zilizokuwa zinafanyika. Mfano kama watu wa zamani wanaenda kutambika, wanakunywa pombe, wanafanya, basi na wao walikuwa kwenye tabia na mila za aina hiyo. Hawa ndio viumbe ambao tunatakiwa tuwajue. Na viumbe hawa wako ambao ni Waislamu ambao ni waumini, lakini wako ambao ni mashaitani ambao baba yao ndio Ibilisi. Na hawa ndio hasa tunaowakusudia zaidi. Hatuwakusudii hawa ambao ni waumini ambao hawana madhara na binadamu, bali hawa wenye madhara ndio ambao tushaambiwa inna shaitana lakum aduun fattakhidhuhu aduwa, yeye ni adui, mfanyeni kuwa ni adui. Sasa adui huyu amejipanga vyema. Kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna shaitana yajri min ibni adama majri dam, shaitani hutembea katika mwili wa mwanadamu katika mishipa ya damu. Kwa hiyo hapo anapita akiamua, nataka huyu binadamu awe na high blood pressure, pressure yake iende spidi, anaikimbiza damu, mtu anakuwa na pressure. Akihitaji awe na low blood pressure, anaizuia inaenda taratibu. Akihitaji ana uwezo wa kujibadilisha akawa parasite wa malaria, malaria haziishi, UTI haziishi, ana uwezo huo. Ana uwezo wa kujibadilisha akawa virus wa ukimwi au corona. Ana uwezo wa kuingia ndani ya mwili akaitengeneza kansa, mtu akawa ana kansa mpaka ikamwondosha. Ana uwezo wa kumtengenezea mtu sukari, mnye mnaona ni sukari, lakini kumbe ni yeye ameyafanya hayo yote. Haya sheitani huyo amepewa uwezo wa kupita anapopataka katika miili ya wanadamu. Lakini kwa yule ambaye ni mu'min, ana sifa ya kumtaja Allah kwa wingi, adui huyu hatoweza kuingia katika mwili wa mwanadamu, hata akijaribu ataungua. Ipo aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, hal adullukum ala man tanazzalu bihi shayatin, hivi nikujulisheni mtu ambaye anashukiwa anaingiwa na mashaitani. Akasema tanazzalu ala kulli afakin athim, mashaitani huwaingia wale watu wazushi wa mambo, athimu, watu wenye madhambi. Ndio maana shaitani akitaka kumwingia mtu lazima anamsakizia maasi. Kama ni kidume basi ataletewa kibinti, kitajirembesha kwake, tayari mtu anaingia kwenye zina. Shaitani ashapita njia nzuri ya kuingia ndani ya mwili wake.
Unaweza ukashangaa wale watu ambao hawana habari na Mwenyezi Mungu huwasikie eti ni wachache kuwakuta, lakini asilimia kubwa humkuti sijui anapandisha mashaitani, sijui kuumwa, utakuta mambo yake safi. Lakini huyu anayefanya ibada ndio utakumbana, mara ametandikwa hapa panauma, mara amepandisha, mara amekuwa hivi, kwa sababu yule ambaye tayari yuko kwenye baa, tayari yuko kwenye gesti, tayari yule shetani ashamaliza kazi, hana haja tena. Akiendelea kumshambulia shambulia, anaweza ikawa sababu akatoka kule akaingia kwenye dini. Yeye anawawinda hao wanaoingia misikitini, wanaomwabudu Allah, ili awatoe awapeleke katika moto wa Jahannam. Sasa huyo ndiye sheitani ambaye anatembea katika mishipa ya damu, sehemu yote ya mwili anapita na anakuwa ni mwenye kuleta madhara. Lakini pia adui huyu anapoingia ndani ya mwili, ziko dalili ambazo utakazoziona. Miongoni mwa dalili atakuletea mgongo utakuwa unauma, utashangaa ya kwamba mwili unawaka moto, alafu utakuta kwamba moyo unaenda mbio au unaenda taratibu, na inapoenda hivi mtu huyo anaendana, anakuwa ni mtu pia mwenye hasira sana, lakini pia anakuwa ni mtu mwenye stress, mawazo kitu kidogo atawaza atawaza, ni tayari anakuwa mgonjwa. Anapokuwa ndani ya mwili, basi ukilala ukiamka umechoka kuliko ulivyolala. Na watu hawa utawakuta wanalalamika maumivu maeneo haya ya chembe. Ukiona dalili hizo, unaweza ukajiona ukadhani uko nyumbani, kumbe wewe hapa ulipo umebaki ni picha. Tayari wewe ushachukuliwa msukule huko kwa wachawi huko, usiku unalimishwa, unabebeshwa mizigo yao. Kwa hiyo ndio unakuta mtu ukilala umechoka, ukiamka umechoka, ulikuwa unafanyishwa kazi usiku. Ukiona unalala unakuta unaota uko porini unalima, tambua kwamba wewe ushachukuliwa, umebaki kivuli tu hapo, photocopy. Na kibano unachokipata huko, hata ukiamka utakuja kukihisi ndani ya mwili wako. Kuna wengine wako hapa lakini tayari wako baharini wamefungwa. Hii tutakapofika kwenye somo la sihiru rabtu, uchawi wa kufunga, hapa tutaingia kwa ndani kujua kwamba mtu akifungwa anakuwaje. Mtu aliyefungwa baharini, basi itakuwa muda mwingi anatetemeka baridi, yaani kule mawimbi yanapompiga kule, basi na huku hata kama jua linawaka, basi yeye anatetemeka baridi. Ni dalili ya kwamba huyu mtu amefungwa. Na mtu huyo aliyefungwa mambo yake yanaenda shaghra balagha. Akifanya biashara haitoki, akiajiriwa siku mbili tatu ashafukuzwa, kila anachofanya hakiendi, utasomewa, utapungwa. Kama hutoweza, hutopata mtu wa kuweza kukutoa huko ulikofungwa, tambua utakuwa we ni mtu wa kuteseka. Na utawakuta maeneo haya ya chembe yanauma. Ukikuta yanauma hapa, ikiuma hapa inauma mpaka mgongoni, tambua umefungwa. Utakuta ya kwamba siku ya Ijumaa khatibu anahutubu, wewe unachapa usingizi. Ukisema usome Qur'ani unachapa usingizi, lakini habari ya Simba na Yanga umechangamka vizuri, huchoki. Tambua ya kwamba huyo ni sheitani, ushafungwa na unakuwa ni mtu wa kuchoka tu. Hata kama we ni mfanyakazi, ni mkulima, ni mfanya, huna ari au motivation ya kuifanya ile kazi. Ukienda kazini unaenda tafanya nini, lakini huna ile hamu kwamba uko umechangamka, unataka kama ni kusoma, kama ni kufundisha, kama ni kazi, kwamba uwe umechangamka kwenye ile, unajivuta, mwili unauma, viungo vyote vinauma. Wengine wanasikia kama wadudu wanatembea ndani ya mwili, wengine wanasikia sauti kama kuna mdudu anaitwa nyenze, unamsikia kwamba analia. Ili mradi matatizo yanakuwa ni mengi. Mengine anakuja hata nuru ya macho anaichukua. Wengine wanahakikisha kwamba hata katibu kata anashindwa kuhudhuria ofisini. Kwa hiyo unabaki mwanamume suruali tu.
Jamaa ashamaliza shughuli, na huo huo unakuta ndio usiku anakuja anakubaka, anamaliza kazi, lakini kumbe yawezekana wewe ndio uliyemruhusu aweze kuingia katika mwili wako. Pale ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallama atufundisha tuombe dua tunapovua nguo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sitaratun baina ayunil jinni wa auratu bani adam, bismillahi alladhi la ilaha illa huwa. Sitara ya macho ya majini yasikuone wakati unavua nguo zako, unatakiwa useme bismillahi alladhi la ilaha illa huwa, hakuoni. Lakini wewe utafunga mlango, unajua uko peke yako, kumbe kuna kibinti kizuri kiko mbele yako kinakuangalia, kinakutamani. Alafu huwa wanawatamani na kuwapenda binadamu kwa sababu wanadamu wazuri bwana, wana maumbile mazuri. Sasa wao unaweza kukuta yeye ni nyoka, yeye ni chatu, yeye ni simba, yeye nani, hana. Huwa hawawapendi wenza wao katika majini kwa sababu hawana sura nzuri kama sisi. Kwa hiyo ndio unakuta wengi katika binadamu unamkuta mtu hapa ana watoto wa kibinadamu na ana watoto wa kijini. Tayari ushawajaza mimba wengi katika majini na wameenda kuzaa huko. Kwa hiyo kuna majini ambayo baba zao au mama zao ni binadamu na wao ni majini. Hao wapo. Na huwa kuna wengine kabisa wanakubaliana. Yaani jini anakuja katika sura ya binadamu, anamwambia mwanadamu, anakubaliana. Mwingine anamchukua anampeleka kwao baharini huko. Wakifika tu pa anashangaa yuko kwenye maghorofa mji mwingine kabisa. Hayo yapo. Na nishakutana nao. Hata kuna kijana mmoja hapo Dege alikuwa ananiambia alijiliwa na binti wa kijini, alikuwa anampenda, akawa anamtaka kwamba amuoe, lakini jamaa ikawa bado yeye ana sita sita. Siku hiyo akamshika mkono pa, anashangaa yuko kwenye ulimwengu mwingine. Kijana yuko hapo Kidege. Kufika pale anashangaa wazee wako pale, lakini kuna wageni wamekuja. Kumbe siku ile aliyopelekwa ndio siku ambayo kuna mchumba alikuwa ameleta posa, anataka kumuoa huyo binti wa kijini, lakini huyo binti hamtaki huyu jini mwenzake, anamtaka huyu binadamu. Baadaye kijana akarudishwa, akajikuta yupo katika ulimwengu huu. Sasa kilichomfanya mpaka aachane naye, akamwambia, hebu nataka nikuone kwenye sura yako halisi. Hapa si umenijia katika umbile la binti mzuri wa Kiarabu na nini, hebu nataka nikuone katika umbile lako. Basi anasema alivyomuona anatisha na midonda midonda, yani hakumtaka tena. Unaona? Sasa kuna wanaokubaliana sawa kabisa, yani kuna kama ni mwanamke anaolewa na mume wa kibinadamu na wa kijini, na kama ni mwanamume hivyo hivyo. Lakini hatusemi ndoa hizo ni sahihi au la, ila tunazungumzia mambo ambayo yapo kwenye jamii zetu. Kwa hiyo mambo haya yapo ambayo inahitajika tujue ya kwamba kumbe hawa wapo na wanastarehe na sisi na wanazaa na sisi, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akafundisha kwamba mtu atakayemwendea ahali wake, mke wake, akawa hakusema hakusoma dua, dua inayotakiwa ni usome Bismillah, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaktana. Ya Allah, naomba utukinge na shaitani na umkinge na shaitani huyo utakaye turuzuku. Basi shaitani hatoweza kushiriki nawe katika lile tendo. Kwa maana nyingine, vice versa, ikiwa hujasoma hiyo dua unakuwa hauko peke yako, uko kazini na shetani naye yuko kazini. Matokeo yake anazaliwa mtoto ambaye ashadhuriwa na shaitani, na ambaye tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkinga ni Nabii Isa au Yesu alayhi salatu wassalam na mama yake. Kwa hadithi ya Bwana Mtume swalla salama ameipokea Imam Muslim.
Inasema katika vita anapopambana navyo Ibilisi, kila mtoto anapozaliwa anakuja kuchomwa kidole cha mbavuni na Ibilisi. Mtoto yule analia, na ndio maana sote tulivyozaliwa tulilia. Hii ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ila isipokuwa Nabii Isa alayhi salatu wassalam na mama yake. Kwa nini? Kwa sababu kuna dua iliyokuwa imeombwa na mama yake na nini? Na mama yake Maryam aliposema wa inni uidhuha, Mama Hanna ambaye ndiye mama yake Maryam aliomba dua, wa inni uidhuha, na mimi namkinga huyu Maryam wa dhurriyataha, na kizazi chake, mina shaitani rajim. Kwa hiyo alienda ili achome kidogo, akakuta kuna kinga, haiwezekani. Lakini sisi wengine wote tulivyozaliwa tulilia. Sababu gani ya kulia? Tayari Mtume sasa anatuambia kuna mashambulizi, Ibilisi tayari ashaamua kupambana na sisi. Hii ni ndefu na kuna muda wa maswali ambayo kuna mengi watu wanahitaji kuyajua. Mshukuru Allah kwamba kwa hawa viumbe nimewasoma tokea mwaka 94 nimeanza kuwasoma mpaka sasa hivi naendelea kuwasoma. Kwa kiasi kikubwa nawafahamu vizuri. Kwa hivyo kwa mtu ambaye atakayekuwa na swali basi aweze kuuliza, lakini huu ni mwanzo tu. Allah akijalia nikipata nafasi ya kwamba nije niendelee kuwapa somo hili, nitakuja niendelee, tuendelee kumjua, tujue majeshi yake, serikali yake ya kila kundi. Umjue Alhamamu ni nani, Amirul Baiti ni nani, Tayari ni nani, Alqarinu ni nani, tuwajue wote serikali yake, ili tujue ya kwamba tunajikinga vipi nao. Kwa hiyo muda huu, sababu naona hapa nina dakika 32, nistopia hapa niache nafasi kwa sababu watu wanaweza wakawa na maswali ya kutaka kuwajua hawa viumbe ili niweze kuwajibu. Tofauti nikisema niendelee nitachukua nafasi mpaka ya maswali, lakini mada hii ni ndefu ya kuchambua serikali ya Ibilisi, na inshallah Allah akiniwafikisha na nikipata wasa na mkawa mnahitaji kujua, basi inshallah elimu hii mtakuwa ni wenye kuipata, ili mjue ya kwamba adui yenu ni nani na ni namna gani ya kujikinga naye. Utafanya nini shetani akikuona akukimbie? Utafanya nini shetani anataka kuingia ndani ya mwili wako akushindwe? Utafanya nini shetani anataka aje achukue bahati zako ulizojaliwa na Allah? Sababu anaweza akaja kana huyu jamaa amepangiwa atakuwa tajiri huyu, huyu atakuwa mheshimiwa, huyu profesa. Mtoto bado mdogo anaisoma ramani, anakuja anachukua ile ramani, bahati zake alizopangiwa. Unashangaa mtu anakuwa mtoto shuleni alikuwa anaelewa sana masomo, ile elimu inachukuliwa, mtu anampa mwanaye, anampa mjukuu wake. Unashangaa mtoto tena haelewi. Mtu alikuwa yuko vizuri kwenye biashara, kila anachogusa kinaenda, ghafla kila anachofanya hakiendi, kana kwamba ile biashara haijui wala hajawahi kuifanya. Wakati mwanzoni alikuwa anaenda vizuri, tayari watu washachukua bahati zote, washabeba. Lazima ujue kwamba utazihifadhi vipi, utahifadhi kwenye benki gani bahati zako zisichukuliwe. Na wako watu ni majambazi, ujambazi wao si wa kutumia bunduki, ujambazi wao ni wa kuiba bahati za watu. Watu hawa utakuta ukikutana naye anakisalamu alaykum, anataka aupate mkono wako, akishaupata tu basi alikushindwa, lakini usiku tayari ashapata athari ya mkono wako, anachukua. Mwingine atajaribu kila njia, bwana, hii kofia yako nzuri naiomba, au kanzu yako, ili mradi apate athari yako. Ukishampa basi ushajimaliza. Na kuna wengine kwa roho zetu nzuri, nguo ukiona imekushinda shinda, si imebanabana, Tunagawa, tunatoa sadaka. Uwe makini, sadaka yako hiyo inaweza ikawa ndiyo adhabu kwako na kukufilisi. Lazima uangalie unampa nani, sio kumpa kila mtu, ni hatari. Ni bora kama unahitaji kumpa mtu kamnunulie nguo safi ambayo hujaivaa umpe, kuliko ile iliyotokana na jasho lako. Akiipata hiyo hiyo ndio itakayokuja kukumaliza. Na wako watu wengi wamemalizika, wamefilisika, maisha yao yamekuwa mabaya kwa sababu ya roho zao nzuri, kwa kugawa sadaka, nguo, kofia, nini, viatu, anagawa tu. Huyu si ndugu yangu, unamjua? Umejaliwa macho ya kumjua mtu sahiri, mchawi na ambaye si mchawi. Kwa hii ni elimu ambayo watu wanatakiwa waijue. Kama Allah ashasema inna shaitana lakum aduun fattakhidhu adu, huyu ni adui yenu, mfanyeni kuwa adui. Mbona hatujifunzi tukamjua adui yetu? Utajikinga vipi naye ikiwa humjui? Basi muda uliobaki huu ni uache kwa maswali, ikiwa atakuwepo muweze kuuliza. Wabillahi tawfik, wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.